Kanuni ya kwanza ambayo binafsi naishi nayo na kuifata ili kuweza kujihami na kuwa salama siku zote ni kwamba kila kitu kiko tofauti na kinavyoonekana. Tunalala na kuamka, tunakula na kunywa, tunaoa na kuolewa, tunajenga nyumba, tunapata watoto, tunakuwa watu wazima, kisha maisha yanaisha, tunazikwa. Haya ndiyo maisha ambayo wengi tunayajua na ndiyo picha ya ulimwengu tulionayo vichwani mwetu. Lakini hii haiakisi hata robo ya uhalisia wa ulimwengu halisi. Uhalisia ambao japo hatuujui, lakini unagusa maisha yetu ya kila siku. Uhalisia ambao unaamua kesho ya ulimwengu iweje. Katika mfululizo huu mpya wa makala, nitajitahidi kuchambua kadri ninavyoweza namna ambavyo vikundi vya watu wachache wanavyoamua kesho ya ulimwengu iweje, namna ambavyo wanaendesha ulimwengu huu na namna ambavyo vitu wanavyofanya vinaathiri maamuzi ya mamilioni ya watu. Watu hawa wachache sio viongozi wako wa kiserikali unaowaona kwenye televisheni kila siku, sio wafanyabiashara maarufu ambao hawakauki kwenye vyombo vya habari. Tabia ya kwanza ya watu hawa ni usiri na kufanya mambo covertly, nyuma ya pazia na kuishi kama kivuli, lakini wanaathiri na kugusa maisha ya kila mmoja wetu. Nitachambua masuala kadhaa yaliyotokea nje ya nchi, mfano mdororo wa kiuchumi wa dunia wa mwaka 2007 mpaka mwaka 2009. Vipi kuhusu mdororo wa kiuchumi wa mwaka 2008 na mwaka 2009? Je, Lehman Brothers pekee wanapasa kubebeshwa lawama au kuna kimvuli nyuma ya pazia? Na je, vipi kuhusu visanga kama vya kupotea ndege ya Malaysia Airlines Flight 370? Kuna zaidi lililoko nyuma ya pazia zaidi tunavyoona kwenye television? Au labda kuna kimvuli gani nyuma ya skendo ya mpuliza kipenga kama Edward Snowden na Julian Assange? Kuna zaidi la nyuma ya pazia kuzidi yale tunayoyafahamu? Kuna kitu gani cha zaidi ambacho bado Snowden hajakisema au labda amekisema kwa watu wachache, pengine kwa Warusi, lakini hakijawekwa bayana kwa ulimwengu, na dhamira iliyomsukuma kusaliti nchi yake? Maswali ni mengi, lakini majibu machache. Mfululizo wa makala hii utajikita katika kuchambua masuala haya kwa undani zaidi na walau kujipa mwanga kidogo. Sasa tuangalie Malaysia Airlines Flight 370, tuangalie utata, usiri na mambo mengine ndani. Mwaka 2006, nakumbuka ilikuwa mwezi Juni, kulizagaa taarifa katika vyombo vyetu vya habari kwamba kumepatikana mabaki ya ndege kwenye pwani ya bahari huko kisiwani Pemba. Mabaki haya yalikabidhiwa kwa serikali ya Australia ambao kwa wakati ule ndio ambao walikuwa wameshikilia hatamu ya zoezi la utafutaji wa ndege ya Malaysia kwa ukanda huu wa bahari. Picha za kwanza rasmi za mabaki haya ambayo yaliokotwa kisiwani Pemba ziliachiwa na serikali ya Australia tarehe 20 mwezi Julai mwaka 2016. Baada ya uchunguzi wa pamoja wa wiki kadhaa, hatimaye tarehe 15 mwezi Septemba, serikali ya Malaysia ilitoa tamko kwamba kuna uwezekano mkubwa kuwa mabaki hayo ni ya ndege ya Malaysia Airlines Flight 370 ambayo ilipotea katikati ya mwaka 2014. Wiki kadhaa nyuma kuliripotiwa kuokotwa kwa kipande cha meto kwenye pwani ya Msumbiji ambacho kilikabidhiwa kwa serikali ya Australia. Baada ya uchunguzi wa siku kadhaa, taarifa ilitolewa kwamba kuna uwezekano mkubwa kuwa kipande hicho cha meto kilikuwa ni sehemu ya ndege ya Malaysia Airlines Flight 370. Kuonekana kwa vipande hivi kwenye pwani hii ya Afrika Mashariki kuliibua matarajio na matamanio ya kuweka uelekeo mpya wa utafutaji wa masalia ya ndege hiyo. Upande wa magharibi mwa bahari ya Hindi, tofauti na awali ambako mkazo mkubwa uliwekwa upande wa mashariki mwa bahari ya Hindi. Baada ya taarifa hizi kuzagaa, moja ya watu ambao taarifa hizi ziliwapa hamasa Ni mchunguzi wa kujitegemea Blaine Gibson ambaye ni mwanasheria kitaaluma kutoka Seattle nchini Marekani. Gibson amewahi kuhusika katika kufanya uchunguzi wa mambo mengi yenye utata zaidi kwenye historia. Mfano, miaka ya nyuma amewahi kufanya uchunguzi juu ya kisanga chenye utata cha Tunguska Metal ambacho chanzo chake kilikuwa ni mlipuko mkubwa ambao ulitokea kwenye mto Tunguska huko nchini Serbia mwaka 1908. Gibson pia amewahi kufanya uchunguzi juu ya namna gani sanduku la agano la wana Israel lilifika na kupotea huko nchini Ethiopia. Si hivyo tu, Brian Gibson amewahi kufanya uchunguzi wa kina juu ya kupotea kwa utatanishi kwa jamii ya watu wa Maya. Jamii ya watu wa Maya ndiyo jamii ya watu wa kwanza kuvumbua na kutumia kalenda yenye siku 365. Jamii hii katika kilele chake huko miaka ya kale ilikuwa ina idadi ya watu mpaka kufikia milioni 13, lakini katika mazingira ya utatanishi mkubwa jamii hii ilifutika yote miaka ya 950 AD. Kwa hiyo katika ulimwengu wa visanga na skendo zenye utata, Gibson ni nguli anayejua anachokifanya. Kama nilivyoeleza awali, baada ya vipande hivi vya meto kuanza kuokotwa kwenye pwani ya Afrika Mashariki, zilizuka hamasa na kumtia washawasha nguli Gibson naye kujitosa kutegua kitendawili hiki cha nini hasa kilitokea kwenye upoteaji wa Malaysia Airlines Flight 370. Gibson kwanza kabisa alisafiri mpaka maeneo ya kusini mwa bahari ya Hindi. Mahususi kabisa alikwenda Maldives kukutana na wanakijiji ambao wanadai kwamba waliona flight 370 ikipita chini kwa chini kabisa kwenye anga la kijiji chao. Kisha akaelekea visiwa vya Reunion kukutana na mtu ambaye anadaiwa kuokota Flaperon inayosadikiwa kutoka kwenye flight 370. Baada ya hapa akaelekea nchini Australia, hasa kwenye ukanda maalum wa utafutaji. Baadaye akafanya kikao maalum na naibu waziri mkuu wa Australia Warren Truss ili kupewa taarifa za ndani kabisa kuhusu mahali ambako juhudi za utafutaji zimefikia. Baada ya kukusanya taarifa za awali za kutosha kuhusu namna ambavyo ndege ilipotea na juhudi za utafutaji zilipofikia, Gibson akaja barani Afrika na kuweka makazi yake nchini Afrika Kusini. Makala hii itaendelea.
Mambo vipi mdau wa Davistar Mata? Kwanza na kushukuru sana kwa kunisapoti kupitia kazi yangu ninayoifanya. Asante sana. Leo nina habari njema kwako wewe mdau wa makala za kihistoria na matukio mbalimbali. Ni kwamba kwa sasa nimeanzisha group langu la WhatsApp ambalo nitakuwa na kujulisha vitu vingi kuhusu historia na matukio mbalimbali yaliyowahi kutokea duniani. Na kuna baadhi ya vitu na matukio ambayo sitayaweka katika akaunti ya YouTube, lakini nitakupatia kupitia group langu la WhatsApp. Ninakukaribisha sana. Na kwenye group letu hili utakuwa unachangia kiasi kidogo tu kwa mwezi ambacho ni shilingi 2500 kwa mwezi mzima, yaani ni kama umechangia 625 kwa wiki. Ninakukaribisha sana. Karibu tujiunge, tujue tumetoka wapi, tupo wapi na tunaenda wapi. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba hizi 0672 92 30 92.
Karibu sana na asante sana.